Mwaka. Leo tutakwenda kufanya tukio la kipekee kuthibitisha mambo hayo ya mwezi wa 9, na tutakwenda kupanda timu ambayo itahusika na mavuno tele mwishoni mwa mwaka. Basi kama ambavyo mtumishi wa Mungu Tanasi ametufundisha kwenye shule ya Jumapili, sitakuwa mbali na somo ambalo amelifundisha. Mimi nitafundisha faida nne za kumtumikia Mungu. Faida nne za kumtumikia Mungu. Faida nne ambazo mtu anaweza kupata akiwa anamtumikia Mungu. Utapata nini? Ni swali ambalo wanafunzi waliwahi kumuuliza Yesu. Wakasema, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Tutapata nini basi? Ni swali ambalo Yesu aliwajibu. Na leo hii ninataka tuangalia faida nne ambazo mtu anazipata kama atamtumikia Mungu. Labda tuanze na kuangalia tunaposema kumtumikia Mungu tunamaanisha nini? Nini maana ya kumtumikia Mungu? Tunaposema mtu fulani anamtumikia Mungu, anamtumikiaje Mungu? Ninazo njia tatu au maelezo matatu kueleza vile mtu anaweza kumtumikia Mungu. Namba moja, kumtumikia Mungu ni kutimiza makusudi ya kuumbwa kwako, kufanya Mungu apate utukufu. Mtu yeyote anapotimiza kusudi la kuumbwa kwake, anapokuwa amejitafuta na akajipata kwamba aliumbwa afanye nini, na katika yale anayoyafanya Mungu akapata utukufu, tunasema mtu huyu anamtumikia Mungu. Umejua kabisa mimi ni mfanya biashara, katika biashara yako na Mungu akapata utukufu, wewe ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya biashara. Wewe ni mjenzi, katika kujenga kwako ukampata Mungu akapata utukufu kwenye hilo kusudi la kuumbwa kwako, basi hilo jambo tunaita ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kwa kusudi la kuumbwa kwako. Jambo la pili, njia ya pili au namna ya pili ambayo tunaweza kusema mtu anamtumikia Mungu ni kufanya jambo lolote linalomtambulisha Mungu na kufanya watu wamheshimu Mungu, wampe utukufu na wavutiwe kumfuata. Jambo lolote ambalo mtu utalifanya likamtambulisha Mungu na kuwafanya watu wamheshimu Mungu, wampe Mungu utukufu na wavutiwe kumfuata, kwa jambo hilo utakuwa unamtumikia Mungu. Kwa jambo lile lolote linalomtambulisha Mungu. Angalia kwenye maisha yako, kuna chochote unachokifanya ambacho kinamtambulisha Mungu, kinafanya watu waseme huyu ni mtumishi wa Mungu. Kama kuna jambo lolote ambalo unalifanya na watu wanamuona Mungu kupitia jambo hilo na wako tayari kumfuata, basi jambo hilo linakuwa unamtumikia Mungu kwalo. Namba tatu ni kuishi kutii neno lake, kuishi kulitimiza neno lake. Unatembea katika maisha yako unalitimiza neno lake. Kila neno ambalo Mungu amelisema na wewe unalifanya, basi unakuwa unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Biblia nzima ni watu 9 peke yake ambao Mungu kwa kinywa chake anasema huyu ni mtumishi wangu. Watu 9 tu Biblia yote ambao Mungu anasema mwenyewe fulani ni mtumishi wako. Watu wa Mungu, nataka mfahamu ya kuwa ni rahisi kumuita baba yako, lakini ni vigumu sana baba yako kukuita mwanangu. Anaweza akawa anakuita tu kwa jina lako. Mko watu hapa, hakuna siku ambayo baba yako au baba yako wa mama huwaga wanaita mwanangu kirahisi, lakini baba akakuita mwanangu. Mko watu hapa hamjawahi kuitwa. Mimi kwa mara ya kwanza nimeitwa na baba yangu mwanangu siku ya harusi. Ndio yaani niko nimevaa suti ndo nasikia baba ananiita mwanangu. Anasema, mwanangu Imani, umeniona mimi na mama yako hatujawahi kupigana, na wewe nenda kakae na mke wako. Mimi nilichosikia hapo ni kuniita mwanangu. Umewahi kuitwa mwanangu wewe? Umewahi kuitwa na baba yako mwanangu? Mwanangu azidi kirahisi rahisi. Sijui kama Jafet umewahi kuitwa. Umeitwa? Hongera. Haleluya. Haleluya. Fuatilia. Fuatilia vizuri. Unaweza ukakuta unaitwa tu, wewe unaita baba, lakini baba kukuita mwanangu ni vigumu. Mpaka baba akuite mwanangu, kuna kitu lazima kifurahishwe, lazima afurahishwe, lazima afurahi. Baba akuite mwanangu sio jambo dogo.
Bure bure. Sasa katika Biblia wako watu ambao Mungu mwenyewe amewaita mtumishi wangu. Ninatamani tuangalie watu hao 9 kwa haraka, ili yamkini tuweze kujifunza kutoka kwao, na sisi ikiwezekana Mungu aite mtumishi wangu fulani, mtumishi wangu fulani. Mungu mwenyewe akuite. Ni rahisi watu kukuita wewe ni mtoto wa fulani, wewe ni mtumishi wa fulani, ni rahisi, ila yule mtumishi mwenyewe kukuita mtumishi fulani, kukuita mtumishi wangu, it takes energy, inachukua muda. Wewe angalia katika Biblia nzima, tunao watu wengi wengi sana waliomtumikia Mungu, na wao unawaita watumishi wa Mungu, lakini watu ambao Mungu amefungua kinywa chake mwenyewe amemtaja kwamba huyu ni mtumishi wangu, wako 9 katika Biblia nzima. Kwa neema ya Mungu nataka niwataje watu hao kwa haraka haraka, alafu tuangalie sifa walizokuwa nazo ili yamkini na sisi tuweze kuiga kutoka kwao. Namba moja ambaye Mungu alimwita ni mtumishi wake ni Ibrahimu. Kwa kitabu cha Mwanzo 26 na mstari wa 24. Mwanzo 26 mstari wa 24. Mungu anamuita Ibrahimu mtumishi wangu Ibrahimu. Anamuita mtumishi wake Ibrahimu. Haleluya. Naomba upate nani microphone hapo. Msomaji wangu mmoja Amani, tusaidie kusoma Mwanzo 26:24. Kwa nini Ibrahimu anaitwa mtumishi wa Mungu? Ziko tabia ambazo Ibrahimu alikuwa nazo zikamuonyesha kwamba Ibrahimu ni mtumishi wa Mungu. Ukipata 26:24 unasoma, tunakwenda kwa haraka. Watu ambao Mungu mwenyewe anamwita mtumishi wangu. Haleluya. Mwanzo 26:24. Naomba usome hapo haraka haraka. Unaweza ukasoma tu sauti ikasikika pia, haina shida.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Ndio. Rudia tena hapo mwisho, kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Kwa ajili ya nani?
Ibrahimu mtumishi wangu.
Amen. Kwa hiyo Mungu anamtaja Ibrahimu namba moja kwa Ibrahimu ni mtumishi wangu. Kwa nini? Kwa sababu sifa nne ambazo Ibrahimu alikuwa nao. Namba moja, Ibrahimu anajulikana kama baba wa imani. Alikuwa na imani. Mungu alikomwambia toka kwenye nchi yako uende kwenye nchi nitakayokuambia, Biblia inasema alitoka akaenda asijue aendako, akatembea asijue anaenda wapi, ila kwa sababu amemwamini Mungu akatembea kumfuata. Mtu yeyote ambaye atatoka kwa imani atatembea kuelekea hata kule ambapo akili yake haimpi majibu, lakini kwa kuwa neno la Mungu limesema, mtu huyu atakuwa mtumishi wa Mungu. Mungu anasema Ibrahimu, kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Namba mbili, Ibrahimu alikuwa mtoaji, alikuwa tayari kutii, alitii hata kutoa Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Alikuwa mtiifu kila kitu ambacho Mungu amesema naye. Mungu anamwita mtumishi wangu kwa sababu alikuwa mtiifu. Watu wengi mmesemeshwa kwa habari ya nguo umpe fulani, kwa habari ya fedha umpe fulani, lakini unasema mimi mwenyewe sina, mimi mwenyewe maisha yangu ya tabu, hauko tayari kutoa. Lakini Ibrahimu aliweza kumtoa mtoto wake wa pekee. Ndipo sasa Mungu anasema Ibrahimu mtumishi wangu. Alimtii Mungu hata Mungu alipomwambia fukuza Ishmaeli aondoke, maana mwana wa mjakazi hata halisi na mwana wa muungwana. Ibrahimu kwa huzuni, Biblia inasema akamfukuza Hajiri, akamwambia Hajiri ondoka. Hajiri akatoka, akaondoka na Ishmaeli. Biblia inasema wakati fulani Sarai, wakati anasema Mungu akamwambia Ibrahimu, msikilize mkeo. Ibrahimu alikuwa mtii. Mtu yeyote ambaye anatii neno la Bwana, anatii neno la Bwana, huyu mtu anakuwa mtumishi wa Mungu. Na namba nne, Ibrahimu alikuwa anamngojea Bwana kwa ajili ya ahadi. Alijua Mungu akisema atatimiza. Hata Isaka alipochelewa, bado Ibrahimu hakuacha kumtegemea Mungu. Kwa hiyo Mungu anamuita Ibrahimu mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baadaye Mungu, Ibrahimu akazaa watoto, akazaa watoto, lakini Isaka hajawahi kuitwa na Mungu aseme Isaka mtumishi wangu.
Aliyefanikiwa kuitwa na Mungu mtumishi wangu ni Yakobo. Kitabu cha Isaya 41:8-9. Huyu Israeli na yeye ni mtu wa pili katika Biblia kuitwa na Mungu mtumishi wangu. Isaya 41 mstari wa 8 na wa 9. Msomaji wangu soma.
Maandiko yanasema, nawe Israeli mtumishi wangu,
Ndiyo. Yes. Nawe Israeli nani?
Mtumishi wangu.
Rudia tena, nawe Israeli nani?
Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Haleluya. Haleluya. Huyu ni mtu wa pili katika Biblia ambaye Mungu anamtaja kama mtumishi wangu. Wako wengi waliomtumikia Mungu, lakini wako watu ambao walikuwa na tabia za pekee mpaka Mungu mwenyewe anajivunia, anasema Yakobo, Israeli mtumishi wangu. Bwana ainue watu hapa madhabahu ya moto lao ambao Mungu mwenyewe atajivunia, atakuita kwa jina lako, atasema Elisha mtumishi wangu, atasema Tony mtumishi wangu, atasema kwa majina yako mtumishi wangu. Kwa nini Yakobo aliitwa? Namba moja, alishindana na malaika usiku kucha mpaka malaika akamwekea alama. Biblia inasema malaika akasema niache maana kupapazuka. Ibrahimu, Yakobo akasema sikuachi mpaka umenibariki. Kwa jambo hili Biblia inasema Mungu akambadilisha jina, akasema tangu sasa hautaitwa Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Mtu yeyote ambaye Bwana atamwita mtumishi wangu ni yule ambaye atashindania kusudi la Bwana, atapambania kusudi la Bwana, atakomalia jambo la kimungu mpaka ashinde. Haleluya! Mtu anakomaa. Mazingira ya kufanya dhambi yanakuwa peupe, mazingira ya kuzini yanakuwa peupe, mazingira ya kula rushwa yanakuwa peupe, lakini anashindana na Mungu na watu, anashindana na wazazi hata anatengwa, anashindana hata tupa kwenye shimo, anashindana hata tupa kwenye moto. Mtu kama huyu, Biblia inasema Mungu anamuita mtumishi wangu. Yakobo akaitwa mtumishi wangu. Ninawaona watu katika madhabahu hii ambao watashindana na watu, ambao watashindana na watu, watashindana na Ibilisi, nao watashinda, na Mungu aliye juu atajivunia watu hao, atajivunia wamama hao, atajivunia vijana hao, atajivunia watoto hao, atasema nimewaona watumishi wangu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Mtu wa kwanza kumwahidi Mungu kwamba atakutolea fungu la kumi alikuwa ni Yakobo. Bwana anamuita Yakobo mtumishi wangu. Kumbe mtu yeyote aliye mwaminifu kwenye kumtolea fungu la kumi Mungu, yeyote aliye mwaminifu kumtolea Mungu zaka, mtu huyu anaitwa mtumishi wa Mungu. Na huyu alikuwa mjenga madhabahu. Kila mahali alipokutana na Mungu alijenga madhabahu. Ndiye aliyejenga madhabahu ya Betheli, ambapo baadaye likaja likajengwa hekalu la Sulemani. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Mtu wa tatu ambaye Mungu mwenyewe anamwita mtumishi wangu. Ukitoka Yakobo hakuna mtu mwingine anaitwa mtumishi wangu. Unakuja kukutana na Musa. Mungu anajivunia Musa, anamwita Musa mtumishi wangu. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 7 na wa 8. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 7 na wa 8. Alafu angalia Yoshua 1 mstari wa 2 na mstari wa 7. Tutasoma tu Hesabu 12 mstari wa 7 na wa 8. Karibu.
Hesabu 12 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Mungu anamwita sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Mungu anamwita Musa mtumishi wangu, ndio.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Mstari wa 8 anasema, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo.
Haleluya.
Na umbo la Bwana yeye ataliona.
Haleluya.
Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyu Musa?
Haleluya. Mtu wa tatu katika Biblia kutajwa na Mungu kama mtumishi wangu ni Musa. Musa, Mungu anasema huyu ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kumbe unapokuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu, mwaminifu kwenye muda, mwaminifu kwenye matoleo, mwaminifu kwenye kulihubiri neno, mwaminifu kwenye kula neno, mwaminifu kwenye maisha yako ya sirini, Mungu anasema huyu mtu anaitwa mtumishi wangu. Uaminifu, ukikopa unalipa, ukiazima unarudisha. Uaminifu. Mungu anasema Musa ni mtumishi wangu kwa sababu huyu mtu ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Mwaminifu kwenye vitu vya Mungu unakuwa mwaminifu. Umepewa kutunza vyombo unakuwa mwaminifu. Umepewa kurudisha vitu unakuwa mwaminifu. Umepewa kusimamia kitu unakuwa mwaminifu. Unafanya kwa uaminifu. Mungu akikutazama mbinguni anasema nimemuona mtumishi wangu. Bwana akuone leo, Bwana akuone leo, Bwana akutazame leo, uwe miongoni mwa watu ambao Mungu atajisifia aseme nimemuona mtumishi wangu. Musa, namba moja. Kwa nini Musa anaitwa mtumishi wa Bwana? Alikataa mema ya Misri kwa ajili ya watu wa Mungu. Alikataa mema yote ya Misri kwa ajili ya watu wa Mungu. Akajitoa, akasema bora nikapate tabu kwa kitambo na watu wangu kuliko kujifurahisha na mema ya Misri kwa kitambo. Akaacha nasa, akaacha ikulu, akajitoa. Mtu yeyote ambaye anaacha vitu vinono, vitu vizuri kwa ajili ya Bwana, Bwana akimtazama toka mbinguni anaona mtumishi wake, anaona mtumishi wake. Anaacha maslahi kwa ajili ya neno la Bwana. Mtu huyu Mungu akimtazama anamwona mtumishi wa Mungu. Na utumishi wako utapimwa kwa kuangalia umeacha nini kwa ajili ya Mungu. Yaani umeacha vitu gani kwa ajili ya Bwana? Vitu gani umeviweka kando? Aliacha. Biblia inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alikataa kukaa ikulu. Akasema naenda nikatumikishwe na watu wangu kwa kitambo kuliko kujifurahisha. Mungu anamwita mtumishi wangu. Sema amen. Sema amen. Binti yeyote ambaye atajitenga na mabinti wa dunia, wakati wao wanavaa nusu uchi, wakati wao wanavaa vibaya, wakati wao wanatazama picha chafu, kijana yeyote ambaye atajitenga na vijana wa dunia akasema bora nionekane mshamba mshamba, mzembe mzembe, jinga, bora nionekane domo zege, lakini mimi siko tayari kujifurahisha kwa kitambo. Mtu wa namna hiyo Mungu akimtazama toka mbinguni anasema nimeona mtumishi wangu, anasema nimeona mtumishi wangu. Bwana waone mabinti moto lao, Bwana waone vijana moto lao, Bwana waone wamama na wababa, aseme ni watumishi wangu. Haleluya! Maadamu nitaishi, maadamu ninaishi, nitafanya kila linalowezekana, nitakwenda kila kunakoendeka, nitatenda kila linalotendeka, mpaka mbingu ziseme, mpaka mbingu zione ya kwamba yupo Katana mtumishi wangu. Haleluya, haleluya! Na wewe pambana hivyo hivyo, na wewe komaa hivyo hivyo, mpaka watu waseme hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikize vizuri, mtu wa Mungu. Watu kukusema ni rahisi kuliko Mungu mwenyewe akasema. Ukishindwa watu wenyewe wakakusema wewe ni mtumishi wa Mungu, uko katika hali mbaya sana. Huwezi ukafikia hivyo viwango. Inatakiwa watu unaoishi nao, unaosali nao wagonge muhuri kuu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Baadaye uanze kusubiria sasa mbingu ziseme, uwe recognized. Ni wachache ambao Mungu anafika hatua anawaita watumishi wangu. Lakini ashukuriwe Mungu, yameandikwa ulioyafanya ili na wewe ujifunze kutoka kwao, na ukijifunza kutoka kwao uweze kukazana. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Alikuwa tayari kuandaliwa Musa. Alienda kwa Yethro Huyu Yethro alikuwa ni kuhani wa Midiani. Theolojia inasema huyu Yethro alikuwa ni miongoni mwa watoto wa Ibrahimu ambaye alimzalia Ketura. Baada ya Sara kufa, Ibrahimu alioa mke anaitwa Ketura. Huyu Ketura akazaa wana, na hawa wana ndio hawa kina Yethro wakaenda huko. Kwa Yethro alikuwa mtu ambaye aliweza kumwandaa Musa miaka 40, yuko kwa Yethro, yuko Midiani, amekaa kwa kuhani, anajiandaa. Miaka 80 inafika, anaondoka, anakwenda kulifanya neno la Bwana. Mungu atakuita mtumishi wake. Jambo la kwanza, ili Mungu akuite mtumishi wake, lazima akuweke chini ya mtumishi wake. Mtumishi mzuri wa Mungu anaanza kuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Ukianza kuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu, baadaye Mungu anakuona kuwa mtumishi. Musa alikubali kuwa mtumishi wa Yethro. Musa alikubali kulelewa na Yethro mpaka anaondoka, anaoa Sipora mke wake. Musa anaondoka kama mtumishi wa Yethro. Mungu anamuita, sivyo alivyo mtumishi wangu Musa. Wakati Musa anakufa, kwa kitabu cha Yoshua sura ya pili, sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 7 hadi tutasoma, Mungu anamwambia mtumishi wangu Musa anakufa. Haleluya. Mtumishi wangu Musa anakufa. Yaani Mungu anamsifia, anasema mtumishi wangu. Unajua hata ukiwa pastor kama mimi, hatui na kimbelembele kumuita mtu mwanangu. Hatui na kimbelembele mpaka uone kabisa kwamba huyu ananiheshimu kwa baba. Nilikuwa naongea mtu mmoja, namwambia, anaambia wewe mimi siwezi kukuita wewe baba mchungaji. Pia kwa nini? Anambia wewe baba zako. Yaani kumbe niliporusha picha za wazazi wangu nikawa nimejichongea. Anasema baba yako huyo kaka yangu kabisa. Mimi siwezi kukuita wewe baba mchungaji, ndio si mamlaka ya kiroho. Anambia hamna, mimi nitakuita wewe kaka mchungaji. Nikamwambia sawa kaka mchungaji. Kwa hiyo namuita mdogo wangu. Sema amina, haleluya. Kwa hatujipi mamlaka ya kumuita mtu mwanangu. Yaani mpaka mtu uite mwanangu au mtu muite mtumishi wa Bwana, huwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vimefanyika. Mungu sio mwepesi wa kuita watu mtumishi wangu. Biblia nzima ni watu 9 tu ambao Mungu amewataja kama mtumishi wangu. Ili nisiwe na muda mwingi wa kuelezea kila mmoja, acha sasa niende moja kwa moja kwa kueleza faida 4 ambazo mtu anazipata akimtumikia Mungu. Nini unapata mtu unapoamua kuwa mtumishi wa Mungu? Umeamua kumtumikia Mungu kwa kipawa ulicho nacho, kwa karama ulio nayo, ukaamua kuwa unampa Mungu utukufu. Ukaamua kuwa unampa Mungu utukufu kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, ukaamua kuwa unamtumikia Mungu. Nini unakipata? Namba 1, unapomtumikia Mungu, Mungu huwa anakuheshimu. Mungu huwa anakuheshimu. Alisema Yesu katika Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Injili ya Yohana 12 mstari wa 26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Mtu yeyote ambaye atamtumikia Mungu, Mungu huwa anamheshimu. Wakati mwingine unasema namtumikiaje Mungu? Tukio kubwa la kumtumikia Mungu ambalo tumeagizwa ni kuwaleta wengine kwa Yesu. Kumfanya mtu mmoja amjue Mungu, kumfanya mtu mmoja amwabudu Mungu, kumfanya mtu mmoja ajue Mungu yupo. Ukifanya hivyo unakuwa umemtumikia Mungu. Unaweza kuwa kwa njia ya kumshuhudia, unaweza ukampa kipeperushi, unaweza ukampelekea zawadi, unaweza ukaenda kumwangalia akiwa mgonjwa, lakini ile tu kwamba amesema kwa kweli duniani kuna watu wa Mungu, umemtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka sisi ni mabalozi wa Mungu. Balozi ni mtu gani? Balozi ni mtu ambaye anatumwa na taifa lake kwenda kuwakilisha taifa katika nchi ya ugeni. Tunaposema balozi wa Marekani nchini Tanzania, maana yake yeye anaishi Tanzania ila anatetea maslahi ya Marekani hapa Tanzania. Kwa hiyo analipwa na Marekani, kwa hiyo anapata mahitaji yake, mishahara kutoka kule, lakini anaishi Tanzania. Wewe ni balozi wa Mungu, unawakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Unatetea nini?
Nini tunachokitetea? Tumejifunza kwenye shule ya Jumapili kwamba unapotenda haki ndio unajionyesha kwamba wewe ni balozi wa Mungu. Je, wewe unajulikana kama balozi wa Mungu? Mume wako anatambua, mke wako anatambua. Mungu apishirie mbali watu ambao wanakuwa wanyenyekevu kwa mchungaji, watu ambao wanakuwa wanaongea vizuri kanisani, ila kwa wake zao, ila kwa waume zao ni miiba, ila kwa wazazi wao ni miiba. Watu wa namna hiyo Mungu awapishirie mbali na madhabahu ya moto lao. Tunataka mtu yeyote akiwa mtumishi wa madhabahu hii aanze kutumikia nyumbani. Ibada njema inaanzia nyumbani. Wazazi wako waone wewe ni mtumishi wa Mungu. Sema amina. Umekuja kwenye kwaya binti, na tutawatoa mabinti ambao wanachelewa kurudi nyumbani. Naomba wazazi mtupe taarifa. Moto lao hatutaki kundi kubwa la watu. Ndio maana tukisema mkesha wa soni hatutaki wote wawepo. Yaani akiwepo mtu mmoja amekesha, ameshika zamu. Kwa hiyo wanakwaya, kama umeruhusiwa kuja kuimba halafu unarudi nyumbani umechelewa, kama umekuja kufanya kazi yoyote ya Mungu unarudi nyumbani umechelewa, unawakwaza wazazi, bora usije. Sema amina. Bora usije. Unakuja kwenye mazoezi na unarudi unachelewa. Wazazi msiwe na huruma. Mimi nishtakie tu mmoja ambaye amekuja akaacha kurudi nyumbani moja kwa moja, akaanza kutembea tembea, anarudi nyumbani hajafanya kazi, anarudi nyumbani wanasema haya mambo ya kanisani sasa. Yaani wanalaumu madhabahu ya Mungu kwa ajili ya ujinga wako. Biblia inasema wanaokutafuta wasiaibishwe kwa ajili yangu, e Bwana wa majeshi. Kuanzia nyumbani, wazazi waseme huyu ni mtumishi wa Mungu, wajirani waseme huyu ni mtumishi wa Mungu. Ukiwa namna hiyo, Mungu atakuheshimu. Haleluya. Mungu atakuheshimu. Haleluya. Mungu atakuheshimu. Haleluya. Nasema kweli kabisa. Kila anayetumika kwenye madhabahu hii aangalie kuwa na ushuhuda mzuri huko anakotumika. Aangalie kuwa na ushuhuda mzuri kwenye familia. Aangalie kuwa na ushuhuda mzuri. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tulipata nafasi kwenda nyumbani na wanangu watatu, alafu baba yangu na mama yangu wakawa wanashuhudia mbele zao jinsi ambavyo mimi ni mtoto mwema kwenye familia. Yaani akaanza kunizodoa sasa, baba ndio kichwa kinajaa. Ndio kinajaa, si mtoto mwema. Wazee wanasikia wanasema huyu jamaa ni bomba mbele ya wanangu. Haleluya. Maneno hayo hayatoki bure. Shuhuda mzuri nyumbani, piga kazi, umechoka, piga kazi. Hupigi kazi ili waone, unapiga kazi ili waseme huyu ni mtumishi wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Mwaka ujao ni mwaka wa harusi nyingi sana hapa Moto La. Ukiwa binti unaagwa, send off unaagwa na watu wanacheza mpaka makoti yanaruka hivi. Wanaruka makoti yanaruka hivi, wanacheza wanakatika viuno. Ujue kwa ulikuwa mwiba. Ulikuwa mwiba, wanafurahia liondoke hili, bora liende huko, tumepona. Kwa sababu ulikuwa unaumiza. Tunataka mabinti ambao wanaondoka, baba machozi anamlenga lenga, anamwambia kwa heri mwanangu, kwa heri. Nakumbuka mpaka kesho nilienda pia kwa baba mkwe, jinsi baba mkwe macho yake anavyotaka kudondosha machozi na kauli aliyosema, ameshika binti yake kwenye shela, amemleta kanisani, anakuja kunikabidhi. Akamwambia baba mchungaji, akasema mimi Christopher Rupia namleta mtoto wangu, machozi analenga lenga, namleta mtoto wangu Lisi ili aweze kufunga ndoa mbele zako baba mchungaji. Anatoa kitambaa, anafuta machozi. Haleluya! Kwa nini? Mtoto wake alikuwa na mjali. Baba akifika uko uji kwenye themothi, baba kunywa, mtoto wake anamjali, anamjali. Baba anapofika siku ya kuondoka, utumishi wake anamlilia. Haleluya, haleluya. Kama wewe ni binti sikiliza, kama wewe ni kijana sikiliza. Utumishi uanzie nyumbani. Heshima ya utumishi wako uanzie nyumbani. Watu unaoishi nao waseme hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Iwe kwako kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako kuanzia leo. Na panda mche huo ndani ya moyo wako, mche huo uote. Sema amen. Haleluya. Huo mche wote mpaka majirani wengine watamani kuja kwa kanisani kwa ajili ya tabia yako iliyo njema. Sasa Ukimtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu. Mtu akiheshimiwa na Mungu anakuaje? Mtu akiheshimiwa na Mungu anakuwa vipi? Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimemtumikia Mungu na Mungu ameniheshimu. Nataka nikwambie mambo ambayo Mungu ameniheshimu nayo kwa miaka 25 ambayo nimemtumikia Mungu bila kugeuka nyuma. Namba moja, Mungu amenipa ndugu. Amenipa ndugu wa rohoni wenye thamani wakati mwingine kuliko ndugu wa damu. Ukimtumikia Mungu, anapokuheshimu anakupa watu. Tanzania nzima kila ninakoenda ninao watu ambao wanaweza kunilisha, wanaweza kuninywesha, naweza kukaa ndani yao kila mkoa katika nchi hii. Kwa nini? Kwa sababu nimemtumikia Bwana na Bwana ameniheshimu. Nami nataka nikwambie mtu wa Mungu, nawe ukitumika Bwana atakuheshimu. Bwana atakuheshimu, atakuinulia ndugu, atakuinulia watu. Biblia inasema yuko rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Ona ulivyo mpweke, utajigonga na kifua kabisa. Mimi sina rafiki. Wewe ni mtu masikini sana ambaye huna rafiki. Huna mtu ambaye ukilala leo atakusanya watoto wako. Huna mtu ambaye ukifa leo atawaita watoto wako, atasema wanangu, njooni kwa ajili ya wema wa baba yenu, kwa ajili ya wema wa mama yenu, nitawalisha, nitawatunza, nitawasomesha. Alafu unajiproud. Mungu anapokuheshimu anakupa watu, anasema nitaleta watu kwa ajili yako, nitainua Kusi na Sheba, watu usiowajua watakutumikia, watu usiowafahamu watakuletea zawadi. Kwa nini? Kwa sababu ukimtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu. Jambo la pili ambalo Mungu ameniheshimu, amenipa mke mwema na uzao mzuri. Ni heshima ya Mungu. Sio wote wanaoa vizuri. Nilikuwa naangalia klipu moja, jamaa anampigia simu mtu ambaye ameoa. Anapiga simu, anamwambia bwana, mimi namwacha huyu mke wangu. Kwa nini? Kwa sababu yani mimi hawezi hata kusafisha vyombo. Yule jamaa ndio linasafisha vyombo, limeachiwa na mke wake. Anasema huyu anapaswa kuacha kabisa, huku linasafisha vikombe. Ninasema mke gani huyo? Mimi si niliwaambia mimi nimeoa vizuri, linasafisha vikombe. Lenyewe linasafisha vikombe na yule mwingine huko analalamika. Linamwambia mwache. Wameandika usiwaamini marafiki. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya. I'm blessed. Ni mtu ambaye nitakapomaliza nitasema Bwana ulinibariki na mke mwema. Bwana ulinibariki na watoto wazuri. Bwana umenibariki na maisha mazuri. Kwa nini? Mtu ukimtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu. Endelea kutumika kijana, endelea kukomaa kijana, endelea kumtafuta Mungu binti. Ukitembea vizuri na Mungu, iko siku utakula mema ya nchi. Imeandikwa, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Hata ukiwa na hela vipi, ndoa yako ikiwa ya moto huwezi ukafurahia. Maisha yako yanakuwa mabaya, yanakuwa hovyo, yanakuwa hayafai. Unamwona mtu anakaa kijiweni mpaka usiku, unasema huyu anapenda kucheza draft, yuko tu anasogeza kete cha mimi mkali, mimi nimekula hiyo, nimekula. Umekula wapi? Unaogopa nyumbani moto, unasubiri alale, ukiingia unanyata, unaingia kwa kunyata, umepigwa na kitu kizito. Si tulipokuambia tulia ulikataa? Si ulikula vya mbuzi umeota mapembe? Si ulitaka chai? Sasa usilalamike unapoungua. Sema amina katika jina la Yesu. Unapomtumikia Mungu, Mungu huwa anakubariki. Mungu huwa anakuheshimu, anakuheshimu na ndoa yenye baraka. Acha kuangalia wengine. Acha kuangalia wengine, imekuwaje imekuwaje, sisi hatujui. Wewe angalia, tumika vizuri, komaa vizuri, tunza zipu yako, tunza malinda yako, komaa na Bwana, tumikia Mungu kwa heshima, utamuona Bwana. Siku moja utasema nashukuru moto lao mliniambia, nimemtumikia Mungu na Mungu ameniheshimu. Haleluya! Likawe fungu lako katika jina la Yesu, likawe fungu lako katika jina la Yesu. Jambo la tatu, Mungu ameniheshimu na kibali kisicho cha kawaida. Kila mahali nikienda nimepakwa mafuta na Mungu. Kila mahali nikienda ninaheshimika. Bwana ananiheshimu, maana Mungu ameniheshimu. Ukiheshimiwa na Mungu utaheshimika kila mahali. Kila utakapoenda Mungu atakuheshimu. Kwa nini? Kwa sababu yeye Bwana amekuheshimu. Kama Mungu amekuheshimu, watu hawawezi kuacha kukuheshimu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sema tena amen. Sema tena amen. Mungu anakuheshimu na afya njema.
Unapomtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu na afya njema, unakuwa chuma. Unatembea unadunda mzima. Miaka inakatika, jamaa unadunda tu upo. Hujui sindano, hujui vidonge. Kwa nini? Unapomtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu, na anapokuheshimu Mungu anakujalia afya njema. Kwa miaka mingi ambayo nimetumika na watu wengine wana umri mkubwa, wazee, lakini unakuta meno yako mdomoni. Mzee, lakini na yeye anakula mahindi. Mzee, lakini yuko imara, sio meno ya bandia, meno yake original. Mzee hata miwani havai, anasoma hivi hivi. Sema amen. Miwani sio urembo. Sio kama una Pastor Kaiza anavaa. Miwani ni kama magongo. Yaani wewe kama ni msimu unavaa miwani, maana yake hujajua miwani ni magongo ya kusaidia macho kutembea. Eti wanaovaa miwani wasomi, kengine macho mazuri tu kanachomeka na miwani. Apofusha macho na haribu macho. Moja kati ya strengths ya uzima ni kutokuvaa miwani. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Miwani ni gongo, Pastor Kaiza apendagi kabisa. Akumbuka kabisa amepata shida sana kuivaa hiyo miwani mpaka amekubali, sio leo. Lakini mtu mwingine mzima anasokomeza, anavaa. Haleluya. Haleluya. Yes. Mungu anapokuheshimu, Mungu anapokuheshimu, kila unalolifanya Biblia inasema litafanikiwa. Kila unakokwenda utafanikiwa. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu, Mungu anatuheshimu. Jambo la pili ambalo Mungu anafanya kwa mtu anayemtumikia, huwa ni Mungu anayelipa. Mtendakazi anastahili posho yake. Timotheo wa kwanza 5:18. Na tena mtendakazi astahili ujira wake. Timotheo wa kwanza 5:18. Acha nisome mwenyewe. B. Tena mtendakazi anastahili posho lake. Huwezi ukamtumikia Mungu, Mungu asikulipe. Mungu wetu ni Mungu anayelipa. Huwa na ujira. Anasema anakuja na ujira mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Amen. Haleluya. Tulipokuwa Mbeya, kuna kijana mmoja anahubiri injili ya vituko. Niliandika kwenye ripoti, wengine hawako kwenye mtandao. Ameshona manguo kama likatuni, mpaka ndevu zingine kama za simba, anavaa vinyago, manguo ya ajabu, alafu miguu amevaa makucha marefu. Alafu yeye kazi yake anasema ni kuhubiri injili kwa njia hiyo ya vituko. Anasema akiona mkutano umepoza, akiingia yeye pale, akitembea hivi, watu kutoka mbali wanakuja wanashangaa. Watu kutoka mbali, anaenda kwenye soko, watu wanapomfuata anatembea nao, anawaleta mpaka kwenye mkutano. Anaitwa Posta. Nikamuita pembeni, nikamwambia Posta, hivi ilikuwaje mpaka ukaanza hivi? Akaeleza jinsi ambavyo aliwaza wazo mpaka kaenda kushona hayo manguo, akatengeneza manguo hayo ya kutisha ambayo Ian alikuwa hawezi hata kumwangalia kwa macho. Ian alikuwa anaona hata akibebwa mikononi mwa baba yake alikuwa anaona haifai. Mahali pekee Ian alikuwa anaweza kukaa ni kukaa chini ya kiti, kama akapaka kanakapokaa chini ya kiti, alafu haangalii kule, anaangalia ukutani, chini ya kiti, alafu anaangalia ukutani. Kwa nini? Kwa sababu huyu bwana amevaa kinyago la kutisha. Hata wewe mtu mzima usipoangalia vizuri unaweza ukakimbia. Yeye anasema akivaa hivyo, akitembea namna hiyo, watu wanakuja kwenye mkutano na mkutano unavyochangamka, yeye ndo furaha yake. Yeye ndo furaha yake. Nasema ulianza lini? Nasema miaka mingi. Anasema kila mwaka anashona vazi moja hilo la ajabu ajabu. Nikamuuliza bei yake, akaniambia bei yake. Baadaye ninahubiri, nikamwita mbele, nikamuuliza, toka umeanza kuhubiri namna hii, umewahi kupokea sadaka? Akasema sijawahi. Nikatoa wallet yangu, nikachomoa, nikampa. Mchungaji Lamson naye akachomoa akampa. Jioni kwenye mkutano, Bishop Katana baba yangu naye alikuwa amekuja kule kwenye mkutano, naye akachomoa akampatia. Miaka mingi amefanya, hajawahi kulipwa, lakini siku moja asiyoitarajia Bwana akamlipa. Sema amina. Kila kazi ya Bwana inao ujira. Ukijitoa kufanya kazi ya Mungu, Mungu huwa analipa. Sema amen. Haleluya. Namfahamu mchungaji rafiki yangu yuko pale Kibamba mji mpya. Huyu mtu ni fundi ujenzi, ni mchungaji lakini ni fundi. Anaenda anajenga anajenga, siku kawa na pepo.
Akasema siwezi kujikausha, mimi nina nguvu ya kukemea mapepo. Akaacha kujenga, akanawa masimenti, akaenda kukemea pepo. Pepo lipokemewa likaondoka. Pepo alipoondoka akaendelea na ujenzi. Hakuna aliyempa kitu, hakuna aliyemlipa. Kapita muda mrefu, simu ikaita Dodoma. Bwana, pamoja na kwamba huko kuna shida, kuna magonjwa, sisi tunaye mchungaji ambaye pia ni fundi, tunaweza kutuma nauli akaja. Anaondoka anaenda Dodoma, kumbe anakwenda ni ukoo wa waziri mkuu. Anaenda anafanya maombi. Alipofanya maombi, baada ya maombi amerudi na malipo. Ukutani kuna cabin, kuna Toyota double cabin iko nyuma. Amepewa kwa sababu ya utumishi. Heri mtu yule asiyechoka kumtumikia Bwana, maana Mungu analipa. Kila anayemtumikia Bwana, Mungu analipa. Popote utakapowekeza unalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umewekeza nini kwenye kazi yako? Lipi unalomtumikia Mungu kwenye maisha yako? Wiki linakatika, tukiuliza umemtumikia Mungu kwa jambo lipi? Jambo lipi ambalo Mungu amejipatia utukufu kupitia wewe? Huna. Sasa Mungu atakulipa kwa jambo lipi? Lakini ukianza leo kwamba nitakwenda, nitafanya kwa ajili ya Bwana, oh, Bwana anayo malipo. Mungu huwa analipa kuliko serikali za dunia zinavyolipa. Mungu huwa analipa. Sema amina, haleluya. Sema tena amen. Sema tena amen. Mungu huwa analipa. Jitoe, mtumikie Bwana. Jitoe, fanya kazi ya Bwana. Mungu analipa. Huwa tunasema kila samaki ana shekeli mdomoni mwake. Kila samaki anayevuliwa ana shekeli mdomoni mwake. Yesu aliwahi kumtuma Petro akamwambia, nenda kavue samaki. Yule samaki atakayekuja, funua mdomo wake, chukua ndani kuna shekeli. Tunapozungumzia samaki kwenye lugha ya uinjilisti, lugha ya injili ni mtu. Yesu akasema, nitakufanya uwe mvuvi wa watu, nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Kwa kwenye lugha za kiinjili, ukiona samaki maana yake uinjilisti. Mathayo 17 mstari wa 27. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kila samaki ana shekeli mdomoni mwake. Ukijitoa kwanza kuvua, ukijitoa kwanza kuwaalika wengine, ukijitoa kwanza kuwaleta wengine kwa Yesu, uwe na uhakika ya kwamba kila mtu ambaye anakuja kwa Yesu ana shekeli mdomoni mwake. Mtu yeyote ambaye anahubiri Injili hawezi kuwa maskini. Hawezi kuwa maskini. Mhubiri wowote wa Injili, mtu yeyote ambaye anatangaza habari njema hawezi kuwa maskini. Sema amen. Amen. Na vijana wako hapa wanajua kule moto lao na chache. Niliwapa wanangu wa kike na wa kiume wahubiri, wanafundisha. Tashangazwa. Takuja kushangaa atakayojiri. Mengine tayari ameshawashangaza. Lakini nini kilichotokea? Mtu anafundisha tu somo la kwake. Injili kimkolea mtu wa opposite sex. Ni mdada anafundisha. Neno likamkolea mkaka. Aishi tu kwenye injili. Anaanza kuulizia mpaka ukawa na kipindi kinaitwa Nyota. Mwaka ujao utaona mambo makubwa nyinyi hapa ndani. Jamani, sema mbona hamsemi amina?
Amen.
Mwaka ujao utaona mambo ya kushangaza hapa ndani.
Amen.
Haleluya. Nakwambia ukweli, nini kilipoanzia? Mtu alianza kuhubiri. Dada, watu wanafundisha maneno mazuri, maneno mazuri. Bro anasoma, anafuata ni box, nimebarikiwa. Haleluya. Nimebarikiwa na neno la leo. Hey. Barikiwa wapi? Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kila unapotumika, unapofanya chochote cha kimungu, Mungu huwa anakuvuta, Mungu huwa anakulipa. Wengine wamelipwa waume, wengine wamelipwa wake. Si tumelipwa wake. Yule pale amelipwa mume. Sema amina. Mvua inanyesha, kadada ka watu kanaenda fellowship. Kanaenda kanasali. Kakiimba wimbo, akajua kuimba, lakini kwa anapenda kakianzisha. Wadada wenzake akasema, Lisi hajui kuimba. Ambia hamna wana, acheni mambo yenu nyinyi, anajua huyo. Lisi alianzisha. Haleluya. Haleluya. Tunamtumikia Mungu, Mungu huwa analipa.
Haleluya! Ukitumika vizuri unalipwa. Ukipendeza Mungu, Mungu huwa ana ujira, analipa watu wake. Sema tena amen. Sema tena amen. Nimemtumikia Mungu, nimemuona kabisa ni mwaminifu, huwa analipa. Tatizo lako hujaamua tu kupeperusha bendera yake. Tatizo lako hujaamua kuwa balozi mwema. Hujawa balozi mwema wa ufalme wa Mungu. Haujaamua kuwa balozi mzuri. Unaona aibu kumtangaza, unaona aibu kujionyesha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, unaona aibu, unaona aibu, unajificha ficha. Jambo la tatu ambalo Mungu anafanya, ukiamua kumtumikia, huwa analikuza jina, anakuza jina, anakuza jina lako. Mwanzo 12 mstari wa 2, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hii ni baraka ya pekee sana. Mungu huwa analikuza jina. Mtu yeyote ambaye ameamua kumtumikia Mungu, Mungu huwa analikuza jina. Kulikuza jina maana yake nini? Mungu anakufanya uwe popular, anakufanya uwe maarufu kwa ajili ya neno lake. Kukuza jina maana yake unakuwa unajulikana. Sema tena amen. Haleluya. Unajulikana. Ukiamua kuhubiri shuleni kwenu utajulikana. Ukiamua kuhubiri sokoni utajulikana. Ukiamua kulihubiri neno ya mtaani kwako utajulikana. Ukiamua kumtumikia Mungu hata katikati ya kanisa utajulikana. Mungu analikuza jina. What a blessing. Bwana analikuza jina. Huyu mtu mdogo analifanya jina lako liwe kubwa, liwe jina kubwa kama jina la wakuu walioko duniani. Bwana anakuzaga majina kwa njia ya kutumika, anakuza majina. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndio unashangaa unapita mahali sema huyo mtumishi wa moto ulao. Kuna watu wengine hapa wanaitwa moto ulao, yaani anajulikana tu kama moto ulao, vile tu alivyo, anavyofanya injili, anavyofanya, anajulikana. Bwana apewe sifa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mungu huwa anakuza majina. Huwezi ukamtumikia Mungu kabaki tu hivyo hivyo chini. Habari zako lazima ziende mbali, jina lako lazima liende mbali. Aliwahi kumwambia Daudi. Daudi ni miongoni mwa watu wale 9 ambao Mungu anawataja kama watumishi wake. Alishawahi kumwambia Daudi katika Samueli wa pili sura ya 7 na mstari wa 9. Daudi, Samueli wa pili 7:9. Samueli wa pili 7:9. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Mungu huwa anakuza majina ya watu waliomtumikia. Kama ni ofisini, jina lako linakuzwa kwa uaminifu. Kama huyu hawezi kupokea rushwa, jina lako linakuzwa kwa uaminifu. Sema tena amen. Haleluya. Nimeenda mahali fulani, yaani Mungu amelikuza jina kwa mtu huyo mpaka anataka ananipa ATM kadi yake, anipe na password, nikamtolee hela zake benki. Yaani namwambia Bwana, yaani mimi ndo sitaki, lakini yeye Mungu alivyonikuza ndani yake, vile ambavyo ameamini, yuko tayari atoe password zake, anipe na account namba, anipe na kadi yake, nikamtolee fedha. Mungu huwa anakuza majina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kaza kumtumikia Bwana, kaza kulihubiri neno la Bwana, kaza kuwaleta watu kwa Mungu. Ukifanya hivyo, Mungu atalikuza jina lako, Bwana atalikuza jina lako. Nilifanya hivyo Bihawana Sekondari, Mungu akalikuza jina langu, Bwana akaniheshimisha. Zawadi siku ya mahafali nikawa nimo, Bwana akaniheshimisha. Cheti cha nidhamu nikachukua. Kwa nini? Nilikuwa tunahubiri bweni kwa bweni, piga injili bweni kwa bweni, bweni kwa bweni, tunafanya injili, na kwa njia hiyo Bwana akalikuza jina langu. Bwana huwa anakuza majina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoendelea kuficha injili, sawa sana kuficha taa yako.
Unaiweka chini ya kiwango, unaiweka chini ya kiango. Kwa hiyo mwanga hauendi, na mwanga kama hauendi huwezi ukaenda mbali. Haleluya. Nimeenda Dodoma wakati fulani, huyu Jafet, nimeenda kwa mchungaji mmoja na mheshimu sana pale Dodoma. Yaani anajua Jafet ni mchungaji na yeye. Yaani anaposoma mambo yake, anaposoma masomo yake, yaani anajua ni pastor. Yaani jina lake limekuwa kubwa, anaheshimika. Kwa nini? Kwa sababu ya Injili. Tumeenda Mbeya, Lamson anaenda kwa mmoja wa wachungaji wakubwa, anapokewa kwenye Prado, anapelekwa mpaka nyumbani kwa mtumishi huyo wa Mungu mkubwa sana jijini. Anaenda kwa nini? Kwa sababu amekubali kulitumikia jina la Yesu, amekubali kuihubiri Injili na Mungu amelikuza jina. Haleluya! Mungu huwa anakuza majina ya watu ambao wameamua kutumika pamoja na yeye. Na mwisho kabisa, Bwana anazawadia uzima wa milele. Tukimtumikia Mungu uko uzima wa milele, iko taji isiyoharibika, iko taji isiyoharibika. Kila aliyetumika na Bwana, Bwana atamwambia ingia rahani mwangu, ingia rahani mwangu. Tukivikwa taji, atatuvisha taji ya uzima isiyoharibika. Bwana akujalie hayo katika jina la Yesu. Sema amen. Siku ya leo tunataka kuunda kikosi kazi maalum cha watu ambao wanasema nimezembea vya kutosha, lakini sasa nataka niingie kwenye kazi. Tunataka tuwe na kikosi tayari, tulishaomba na kwa vile tuliomba leo, nataka niweke wakfu watu ambao watakuwa tayari kukesha, kuomba, kwenda kushuhudia, kwenda kuhubiri sokoni, ambao watakuwa tayari kupambana ili mavuno makubwa mwisho wa mwaka yaweze kudhaliwa. Watu ambao watakuwa tayari kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunakwenda kuuvuna ulimwengu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe ni mmoja kati ya watu hao, ninaomba usimame usogee hapa mbele. Unasema kweli mchungaji, ninataka kuanza upya katika miezi 3 ijayo. Ninataka niwe miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuvuna. Nataka niwe miongoni mwa watu ambao watakwenda kuzileta roho za kwa Yesu. Kama uko mahali hapa unasema sitakuwa mshirika ambaye nakaa tu kwenye kiti, nataka tuongozane, twende tukalihubiri, twende tukahubiri milima na mabonde, tupande twende pamoja, twende kuhubiri neno la Bwana. Nataka leo niombe kwa ajili ya watu hawa. Nataka leo tuweke wakfu kikosi ambacho